Njia kwa wakati mwingine tena, nataka niongee hili jambo, hili sekeseke. Beatrice Mwaipaja kinagaubaga, lakini alirukiwa na baadhi ya watu. Martha Mwaipaja amefikia huku alikofikia. Ni yule binti Joan anayejiita mtoto wa Martha Mwaipaja. Utagundua ni kale katoto na kaita katoto katika Bwana, ndiko kalikokuja kusababisha na kuweka yote haya, kuchomeka chomeka vya kuchomeka na mengine kibao anayoyafanya. Mimi nataka niongee hili jambo, niongee ya kwamba haya yanayotokea, pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza. Lakini pia tukumbuke ya kwamba imemlazimu aongee moja kwa moja kwenye media, moja kwa moja kwenye madhabahu. Lengo, kwa nini kaongea hayo? Kaongea ili kupata msaada. Yaani kaliongea hadharani, kaliongea kwenye media, kaliongea madhabahuni. Lengo na nia yake ni dada yake apate msaada, asaidike, dada yake anusurike, atoke kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo alilotumbukia, yani alilotumbukizwa, alilotumbukia, yani aidha katumbukizwa au katumbukia kwa kupenda ama yani kwa kutokujua ama kwa kujua. Yeye kakaa kimya, ionekane ana hekima, hajibujibu, haongei, ili hali kuna mtu anakuwa ndo kama kinywa chake. Hiyo nguvu anaitoa wapi huyu binti?